Okay, leo nitazungumzia busha. Busha kwa lugha ya kitaalamu inaitwa hydrocele. Hydrocele ni kujaa kwa maji kwenye layer ambayo inashikia ule mshipa ambao unapitisha shahawa pamoja na korodani. Kuna layer fulani inaitwa tunica vaginalis. Hii ni layer ambayo mara nyingi huwa inakuwa na maji kidogo, lakini kwa sababu mbalimbali ambazo mara nyingi huwa ni inflammation, yani labda tuseme uvimbe, mara nyingine maambukizi infection, au mara nyingine injury. Mtu anaweza akawa amepata changamoto labda ya kuumia, then ikasababishwa pale ikatokea blockage, then maji yanajiaccumulate kwenye ile sehemu na kutengeneza kutuama, yani maji yakawa yanakaa pale kwa muda mrefu kwa kujaa. Hiyo hali ndio kitaalamu tunaita busha. Kwa hiyo busha ni kama maji yanakuwepo kwenye mfuko wa korodani, kitu ambacho kinafanya maji haya yaendelee kuongezeka kwa sababu ile duct, yani njia ya kupeleka haya maji yawe yanazunguka na kutoka kwenda sehemu inayostahili inakuwa blocked. Mwisho wa siku huyu mtu anakuwa zile korodani zake zinazidi kujaa, I mean ule mfuko unazidi kujaa, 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 kujaa. Kitaalamu treatment yake iko ni kwa ajili tu ya kukata, kutoa yale maji na kugeuza hii layer ili isiruhusu maji yajae tena. Hiyo ndio busha. Lakini tuliongea juu ya ngiri pamoja na mshipa. Hivi vimekaaje na vina maana gani? Hivyo kwenye comment uliniambia, then kesho nikija hapa tutaongelea juu ya ngiri pamoja na mshipa na namna gani unaweza kuvitibu vitu hivi. Hii ni SWAHILIMEDICS. Kumbuka kumuita rafiki ili naye amuite rafiki. Sina la ziada mpaka wakati mwingine.